Leo tarehe 25 Januari 2023, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko kwenye nafasi za wakuu wa wilaya, ambapo amewahamisha vituo vya kazi, amewateua na kuwabakisha wengine kwenye vituo vyao vya kazi. Kwa taarifa ambazo zimetolewa na wale ambao wameteuliwa, nadhani taarifa hizo zipo na tumeziona, lakini kwa wale ambao hawajaonekana tunatazama hapa wachache wachache kati ya wale ambao majina yao hayajaonekana kwenye mkeka huu ambao umetolewa leo na Rais Samia Suluhu Hassan. Mojawapo ambaye hajaonekana ni Jerry Cornel Muro. Huyu alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Ikungi, ambako kwenye wilaya ya Ikungi amepelekwa Thomas Cornel Absoni ambaye huyu alikuwa mkuu wa wilaya ya Siha mkoani Kilimanjaro. Kule Ikungi Singida, Jerry Muro hajaonekana kwenye nafasi hiyo ambayo alikuwepo. Na Jerry Muro, kumbuka, alihamishwa kutolewa kuwa mkuu wa wilaya ya Arumeru na akapelekwa Ikungi mkoani Singida, na mwanzo kabisa aliteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa rais wa awamu ya tano na akateuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Arumeru kule mkoani Arusha. Na sasa alipokuja Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akamhamisha na kumpeleka kule Ikungi, lakini sasa amemtoa, hajaonekana. Pengine kuna nafasi nyingine ambayo tutamwona yuko nayo, tusubiri kuona nini ambacho kitatokea, lakini kwenye nafasi hizi hajaonekana kwa safari hii. Lakini mwingine ambaye hajaonekana ni Gabriel Zakaria. Huyu alikuwa mkuu wa wilaya ya Busega na alikuwa ni mwanahabari huyu wa shirika la utangazaji Tanzania TBC kabla ya kuteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya wilaya hiyo ya Busega. Katika wilaya ya Busega amepelekwa Anna Jerome Gidaria ambaye yeye amehamishwa kituo cha kazi kutoka kuwa mkuu wa wilaya ya Ileje na sasa ameenda kuwa mkuu wa wilaya ya Busega. Gabriel Zakaria naye pia aliteuliwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mara ya kwanza kabisa na kupelekwa kule wilayani Busega, na sasa hajaonekana safari hii katika wale ambao wameteuliwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Unaweza kuona kwa kiasi gani ambavyo ilivyo. Tuandikie maoni yako. Je, wale ambao unawafahamu na hawajaweza kuwaona kwenye nafasi hizi, waje tusubiri kuona nini ambacho kitafuata juu ya hawa ambao hawajaonekana. Hizi ni taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Hii ni Uhondo TV. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Mimi ni Emmanuel Chazi. Nikwambie tufuatie kwenye tovuti yetu www.uhondomedia.com. Hiyo ni tovuti ama website. Instagram @UhondoTV na ile uhondo_media_Dodoma, Twitter @UhondoTV, Facebook ni Uhondo TV online.